Mtazamaji wa Toka Chimbo TV, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa, kipindi cha utalii. Leo tumesafiri na tuko mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto, halmashauri ya Bumbuli. Tumekuja hapa kwa ajili ya project moja tu. Kuna vijana wamefanya cover ya wimbo wa Kusah, wimbo unaitwa This Love. Tumeona baadhi ya location amezifanyia hapa hapa nyumbani Bumbuli. Vijana walivyoona ile wakatumia fursa nao wakaamua kufanya cover kwenye baadhi ya maeneo ambayo msanii yule ameyafanyia kazi. Sasa tutakwenda kuwasikiliza walipata wapi mawazo ya kufanya vile, na je, waliomba ruhusa kwa msanii mwenyewe au ni vipi? Usitoke mbele ya TV yako, endelea kukaa hapo hapo. Subscribe, share, comment and like mara nyingi uwezavyo. Asante.
Toka Chimbo
Such a beautiful love, sijawahi ona before. Baby you my moonlight, hapa nimefika lo adali, unachonipa sijawahi pewa, nakili mimi kwako nimenogewa.
Ya, karibu tena mtazamaji wa Toka Chimbo TV. Kama nilivyokuambia nimesafiri kutoka Dar es Salaam na sasa niko Tanga, wilaya ya Lushoto, halmashauri ya Bumbuli. Ya, niko na crew nzima ambayo imefanya cover ya wimbo wa This Love ambao umeimbwa na msanii Kusah. Kama mnavyoona crew nzima iko hapa. Kuna msanii Black Wizzy yuko pale na crew yake. Atatuambia mawili matatu kwamba amepata wapi idea mpaka kufanya kazi kama ile pale. Eh bwana Black Wizzy, mambo vipi?
Ai bwana fresh, vipi?
Ah, fresh. Karibu bwana kwenye interview kutoka Chimbo TV kwa mara ya kwanza nafikiri tunaonekana hapa. Na nataka utuambie idea ya kufanya cover ya ule wimbo uliipata wapi?
Ai bwana, unajua ule wimbo kwanza ni wimbo ambao kuanzia bro anautunga tulikuwa wote na tulikuwa tunaupendelea sana kusikiliza kila siku. Yeye mwenyewe pia anajua kama anaukubali. Baada ya yeye kufanya vile kuutunga pamoja na kutoa video, basi nikaongea naye nikamwambia kama vipi bro, naweza kufanya cover? Akaniambia basi mdogo wangu jaribu tuone kama nawe unataka upite katika njia ambazo na mimi napitia.
Ya, bwana, imekuwa mara nyingi sana na kufananisha na Kusah. Vipi kuhusu hiyo hapo, ni kweli ama inakuwaje?
Ai bwana hapo hivi naomba hilo swala labda tusiongelee sana, ila Kusah ni mtu, ni brother, naweza nikasema ni brother ambaye nipo naye karibu sana, hata mara nyingi waga nakaa naye pia hata nyumbani hivyo, yani ni bro, naweza kusema kuwa ni bro, ni bro wangu pia.
Hii crew ulionayo ilikuwa kwaje mpaka mkakaa chini mkadiscuss mkaamua kufanya kitu kama kile? Mliorganize vipi yani?
Yani hao hapo unaowaona katika hii crew kuna watu wengine wamenizidi umri, wengine tumesoma wote, wengine walinitangulia, wengine waliniacha shule kama hivyo. Kwa hiyo nilivyokuja hivi Bumbuli, tulikuja kwa ajili ya sikukuu, tukaona tu kama hivyo, tukakutana. Tukawashaurisha bwana, oya inakuwaje wanangu, fresh hapa tunaweza tukafanya jambo. Pia wanangu pia hawajanipinga, tukaona bwana tufanye kweli. Wakaniambia basi hapa kama vipi tufanye kweli hii kitu iwe kweli. Basi kama hivyo na sisi tukajaribu, ndo video yenyewe kama mnavyoiona hii hapo inaenda, ambayo ni This Love, ambayo ni cover video.
Baby this love ilianzaga kidogo na this time tunakula vinono. This love ilianzaga kidogo na this time tunakula vinono. Yeah.
E bwana, video ni kali, lakini kabla ya yote nilipenda kila mmoja ajitambulishe jina lake. Karibu kaka, unaitwa nani?
Mi naitwa Abdalla Rashidi, ni mkazi wa Bumbuli.
Ya, imekuwaje nawe ukajiunga kwenye crew kama hii hapa?
Mi nimejiunga kwa sababu na mimi nimependa vipaji vya vijana. Nimependa kwa hiyo nikaona si mbaya nikaunga mkono.
Japokuwa hatujakuona kwenye video, mara nyingi ulikuwa nyuma ya kamera. Unawashauri nini vijana ambao wako mitaani?
Mi nawashauri vijana kwamba tukiona wenzetu kama hao hapa wanaonyesha vipaji vyao, kwa hiyo tusikae nyuma sana, tuwaunge mkono na si huenda kanani.
Asante, tukumbushe jina lako.
Mi naitwa Abdalla Rashidi.
E bwana Abdalla Abu, e bwana, pamoja sana, naomba umpe anayefuata. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Ni good tu.
Bwana, tumekuona kwenye video ya ile cover.
Ndio.
Ilikuwa kwaje mpaka ukawepo pale?
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu ni kitu ambacho mimi sikutegemea kwamba itakuwa hivi. Kwanza ni kitu ambacho jamaa yangu hapa alinishirikisha kwamba bana, kuna kazi kama hii inabidi tuifanye. Lakini mimi kama mimi nikasema siwezi nikampinga kwa sababu ni chali wangu, tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja shuleni, tumesoma pamoja. Kwa hiyo sikutaka nimpinge wala nimdondoshe, nikaamua tufanye kitu kama hichi, kwa sababu vitu kama hivi bwana, vipaji kama hivi unaweza ukamshusha mwenzako, ujue kwamba Mungu amempangia nini kwenye kitu kama hichi.
Bwana, asante, inatosha. Naomba utukumbushe tena jina lako na umpe anayefuata mic.
Mimi kwa majina, jina langu ni lile lile William.
William.
Yeah.
Ya, uko Bumbuli hapa.
Yeah.
Asante, naomba umpe anayefuata. Bwana, mambo vipi kaka?
Fresh kabisa.
Inakuwaje?
Kama kaa.
Nimekuona kwenye cover ya video ya This Love.
Kweli kabisa.
Imekuwaje ukawepo pale?
Unajua bwana, hili lilikuwa ni wazo ambalo alikuwepo nalo ndugu yetu Black Wizzy pale.
Ndio.
Akatushirikisha hata tukiwa daa kule.
Ndio.
Alikuwa nalo kichwani, nikasema anyway sio mbaya. Kwa kuwa tunaenda nyumbani, tutaenda kufanyia huko huko nyumbani. Akasema basi vizuri. Na alipokuja basi kawa kama vile tukaonekana tumemuunga mkono, tukampa support kama hivyo.
Asante, nashukuru umeupiga mwingi. Naomba tumuoji mtu wa mwisho, mtu muhimu pia hapa. Tunamuona akiwa na tabasamu na furaha tele. Tumemuona ameitawala sana video ya cover This Love. E bwana dada, habari yako?
Salama.
Ya, unaitwa nani dadangu?
Kwa majina naitwa Winifrida.
Ndio.
Ni mkazi wa Bumbuli.
Wewe ni mzaliwa wa hapa Bumbuli. Tumekuona kwenye cover ya video ya This Love. Imekuwa kwaje mpaka kuonekana pale?
Kiukweli alinipigia simu.
Ndio.
Akaniambia Winifrida, ninahitaji unipe support. Kiukweli nilifikiria sana. Niliwaza sana kwa sababu sikuwahi kutegemea kama nitakuja nifanye kitu kama hicho.
Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza kuwa kama video queen. Na umeonaje lakini?
Ni nzuri na ndio maana nimefanya.
Akitokea sasa hivi msanii mkubwa anahitaji uwe video queen, je, vipi utakubali?
Hapo mtihani.
Mtihani kwa nini? Labda utuambie.
Basi inshallah tumwachie Mungu.
Tumwachie Mungu. Lakini unaionaje kazi ya video queen?
Nzuri.
Ni nzuri.
Lakini ina changamoto zake.
Yes, hapo kwenye changamoto ndio nilitaka kupajua ina changamoto gani? Tunaomba tuambie changamoto za video queen, japo ni kwa mara ya kwanza umeingia nafikiri kwenye hii tasnia. Tunaomba tujue ni changamoto gani ambazo umekutana nazo.
Changamoto zipo bwana.
Ndio.
Yaani ni nyingi sana ambao wameshawahi kufanya hii kazi.
Ndio.
Wanajua.
Tunaomba tuambie hata kidogo tu ni changamoto gani ambazo zilikukuta.
Ile kurudia rudia yani.
Ndio.
Yaani unafanya afu mwisho siku unaambia rudi tena, rudia, yani hivyo.
Hebu mnyang'anya tena. Mpe. Ngoja. Shangaa kwanza. Sasa na wewe kama unashtuka yani. Fanya kama unashtuka. Haya. Ngoja. Nyang'anya.
Nishangae.
Ima. Hapo mmeshindwa kuact.
Toka Chimbo
Na vipi kuhusu nyumbani, uliwaomba ruhusa ama inakuwa kwaje, labda wameipokeaje?
Kiukweli sikuomba ruhusa.
Ndio.
Ila tu niliguswa nikamsaidia rafiki yangu. Kwa hivyo.
Na walivyoiona nyumbani waliipokeaje?
Nyumbani bado hawajaiona.
Bado hawajaiona. Na endapo ataiona, kwa mtazamo wako unafikiri wataipokeaje? Kwa sababu wewe ndio unaijua familia yako.
Yaani watakavyoipokea ni mimi nilivyoipokea.
Ndio.
Yani haitakuwa na changamoto sana kwa sababu mimi nawajua wazazi wangu.
Bwana, tunashukuru sana. Kama nilivyowaambia, tuko Tanga, wilaya ya Lushoto, halmashauri ya Bumbuli, na leo nimekuwa niko na crew nzima iliyofanya cover ya wimbo wa This Love ulioimbwa na msanii Kusa.
Lakini leo bwana Black Wizzy ameamua kutumia upepo ule kwa sababu mitaani pia wamekuwa wakimfananisha na Kusa. Kwa hiyo akaona na yeye apite mule mule. Vipi, unawaambiaje vijana ambao wako mitaani wana vipaji wanashindwa kuvitumia?
Mimi nawaambia, unajua katika maisha sasa hivi inatakiwa yani watu wajitafute, yani katika huku na huku, usitegemee kitu kimoja labda ndo kitakachokusaidia, labda kitakutoa. Yani maisha sasa hivi unajaribu tu, unajaribu kitu chochote, unaweza ukashangaa tu hiyo Mungu anafungua, basi kama hivyo unafanikiwa.
Kwenye This Love kuna love kweli wewe na mrembo ama inakuwaje?
Bwana, hapo mi naona love ni ya kawaida, sababu bwana sisi pia ni binadamu tunapendana kawaida, maana tulielewana kuanzia shule. Naweza kusema ni upendo tu wa dhati, ni urafiki ambao nipo naye kuanzia shule, kuanzia zamani na mpaka sasa hivi.
Bwana, mimi nakushukuru sana Black Wizzy. Tunaomba utupe neno la mwisho kwa mtazamaji wa Toka Chimbo TV anayekutazama hivi sasa, anatamani kusikia chochote kutoka kwako. Unamshauri nini kijana aliyoko nyumbani, au tupe tu neno la mwisho kwa yule anayetutizama?
Mi nashauri bwana, vijana wa sasa hivi labda tusikate tamaa, vijana wenzetu tujaribu fursa nyingi sana. Pia tumtangulize Mungu kwa kila kitu. Unamtanguliza Mungu, unasali sana, unaongeza juhudi katika mambo yako, unafanya kazi, basi kama hivyo, inshallah Mungu naye pia atafungua njia. Alafu kingine niwaambie tunawapenda pia, wanaweza wakatusupport katika kazi yetu hii hapo ya video ambayo mmeiona ni cover This Love. Unaweza ukaidownload ukaplay, basi nitakuwa na enjoy. Yani mimi pia tunakuwa tuna enjoy tu tunavyoona kazi zetu pia zinaenda vizuri. Pia msisahau kusubscribe channel hiyo Toka Chimbo TV. Vile vile na mimi pia napatikana kwa jina la Black Wizzy pale Instagram, Facebook, jina ni hilo hilo. Ni kama hivyo tu.
Bwana, asante. Ni maneno yake Black Wizzy, na tunafunga mjadala wa hii cover ya This Love. Tukutane wakati mwingine sehemu nyingine tena. Asante. Hii ni Toka Chimbo TV. Subscribe, share, comment mara nyingi uwezavyo. Asante. Ciao.
Toka Chimbo TV.